Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Naam, na karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Of course kwa majuma mawili hatujakuwa, kwa juma moja I mean, hatujakuwa kwa pamoja. Ulikuwa na mwenzangu Douglas pale, kwa hivyo nashukuru alifanya kazi nzuri. Niruhusu basi, of course ilikuwa majukumu mengine tu kunikumba pale, lakini basi tumepatana. Nashukuru Mungu kwa ulinzi wake. Nimekupeza kweli, yani nimekumiss kweli. Kwa hivyo karibu tuenende pale kwa pamoja katika sehemu hii ya himizo asubuhi ya leo. Na kwa leo mpendwa msikilizaji, ningependa of course, naamini kwamba itakuwa msururo. Kuna kitu tu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kuhusiana na kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ya 16, First Samuel chapter 16. Of course, kwa wakati wako tuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa 13 na kuendelea pale. Naweza soma hiyo chapter yote, lakini basi niruhusu kwa ajili ya muda wetu, maana naona muda umesonga kweli. Kwa hivyo kwa ajili ya muda wetu tusome tu verse 12 pale. Tusome verse 12 na verse 13. Tusome verse 12 na verse 13 peke yake ambayo tutasoma kwa wakati huu. Naam. Biblia semaje? Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 12 na 13. Hapo jana natumai, hapo kesho natumai itakuwa na muda zaidi, basi tuweze kuendeleza pale tupate kusoma kifungu hicho chote mpaka verse 13. Lakini maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Basi ama niruhusu nianzie 11, niruhusu nianzie 11 verse 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Mstari wa 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Naam, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi na punguzi ili kuongezeka. Shika usukani Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki natilia uzito zaidi katika mstari wa 12 ambapo basi Bwana akasema, sehemu ya mwisho mstari wa 12 Biblia inasema kwamba Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye, maana huyu ndiye. Kwa Kiingereza sema kwamba anoint him for this is he, this is the one. You know, tafsiri tofauti tofauti inaweka tofauti. Kama hiyo inasema kwamba huyu ndiye. Kuna tafsiri nyingine inasema kwamba this is the one, yani this is he. Kwa hivyo yule ambaye mlikuwa mnatafuta ndio huyo. Unajua la kustajabisha ni kwamba kuna mtumishi wa Mungu ametumwa kwa nyumba ya Yese akapate ku anoint one of the children, na of course mwenye anaenda ku anoint hajui hawa watoto. Kwa hivyo akaenda akaambia baba, baba leta watoto, leta mtoto wako. Baba akaleta yule ambaye anafikiria huyo ndio afaa kwa anoint, pakwe mafuta. Alipoleta akasema si huyu, akaleta mwingine si huyu, mpaka akaleta wote. Ai, kasemekana kwamba ashamaliza. Ai, mpaka yule na wote Mungu amemkataza. Kwa hivyo huyu akajua hapana, Mungu hawezi kuwa amesahau ama amechanganyikiwa mpaka watu wote wameisha. Na akamuuliza hapana, kuna mwingine? Ndiye akamwambia yeye kuna, by the way kuna kengine, ni kama alikuwa amesahau. Kuna kengine ni kadogo, ni yule mdogo kabisa amebaki, ako huko wapi? Huko malishoni. Kamwambia hatutaketi chini mpaka afike hapa. Juu kama amebaki mmoja, kuna uwezekano kwamba ni huyo. You know, mkienda kwenye mashindano ama mwende interview, nitumie neno hilo kwa mfano. Mmeenda interview, mlikuwa mnafanya kazi, mmeenda interview ya promotion. Kwa hivyo kwa hiyo interview ya promotion mmeenda like three of you, mmeenda watu watatu finalist, wale ambao wali angalau wameitwa kwenda interview. So mlipoenda interview, sasa wamewaita nyote, mmekaa boardroom. Alafu mmekaa boardroom yenu ya kazini, alafu kiongozi anaanza anasema, wewe so and so, ulifanya vizuri kwa interview, lakini ikaonekana kwa pahali fulani ulifail fail, kwa hivyo improve hapo, next time maybe itakufavor.
Alafu aite wa pili, wewe so and so, wewe ulikuwa sawa, lakini kuna hii na hii, maybe next time jitahidi zaidi. So ukisikia wameshaita wawili, automatically huyo amebaki mmoja, kuna uwezekano ni yeye. So unajua wewe ambaye umebaki unaanza kutabasamu kule ndani. Unasikia kutabasamu kama wewe ni mtu umeokoka, unaanza kusikia tu kusema, oh, Mungu nakushukuru. Yaani unaanza kutoa shukrani kule ndani. Kwa hivyo wakati walipofika mahali mtumishi wa Mungu anaambiwa kwamba mwenye amebaki hapo ni mmoja tu, kuna kamoja kako kule malishoni. Automatically wanaanza kujua huyu ndio yule ambaye ni kama ndio Mungu amenituma kwake. So mpaka wanafika mahali wanasema hata keti mpaka afike hapa. Ai! Hata atasimama mpaka afike, kwa sababu kuna uwezekano huyo ndio mfalme mtarajiwa. Hey. Na akafika mahali, alafu vile anafika pale, Roho Mungu anaambia mtumishi wake vipi katika mstari huo wa 12 sehemu ya mwisho ambayo tumesoma, the last part of it, akaambiwa kwamba ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Na nikawa nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo, unajua of course utapata kwamba walikuwa Yese alikuwa kwa hiyo familia walikuwa wamefikiria yale ambayo wamefikiria, wakijua kwamba huyu Yese anaona huyu ndio mtoto. Samueli anamwambia anasema hapana, si huyu. Amesema. Kwa hivyo imefika mahala ambapo mpaka wanashindwa, kwani hata nafikiria kama kuna mama hao watoto alikuwa anajiuliza, kwani kuna ingekuwa nyakati za sasa, kwani kuna kamtoto kingine kwenye mme wangu alizaa kule nje, ndio labda afaa kuwa anointed, hayuko hapa, maana watoto wetu wote wameitwa. Kumbe sio hivyo. Na wakati Daudi anapofika pale anasema this is the one, this is he, huyu ndiye tumekujia hapa. Na nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo, maybe kuna vitu vingi, kuna biashara nyingi umejaribu, vile ambavyo walikuwa wanajaribu, inakataliwa, inakataliwa. Maybe kuna biashara nyingi umejaribu, ni kama wale watoto wengine wa Yese, wale wengine umejaribu ina fail, umejaribu ni ina fail, lakini kuna hiyo moja tu Mungu anasema hiyo ndio anakupa. Kuna idea moja tu Bwana anakupa. Unapofungua hivi, unapoanza hivi, labda ulikuwa unahisi kata tamaa, umejaribu, umejaribu, hapana, lakini Bwana anasema hii ndio hiyo hiyo, hii ambayo unaanza, hii ambayo umeanza tayari ndio hiyo hiyo idea ambayo amekupa, anakupa sasa hivi ndio hiyo basi, ndio yenyewe sasa, ndio hiyo. Unaweza kusema unajua mpaka una give up sasa, mimi kazana sana, nimelemewa. Hiyo ndio naanza. Usikate tamaa. Na hisi kuambia asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Naona mtu ambaye ulikuwa umeimba nyimbo, umeimba hii bana, umeimba hii hapana, umeimba hii, lakini kuna hiyo ambayo unaimba, hiyo ambayo Bwana ameweka moyoni mwako, mpaka unakata tamaa, unaona hii ni quest tu pesa, wacha hii pesa na hizi invest kwingine, wacha na hayo, enda rekodi, enda rekodi. You know, kuna ushuhuda of course, najua mjua, mke wangu alitoa album ya kwanza ikawa haikwenda popote. Ya pili akajaribu kupeleka kwa radio, hapana, akajua akawa ame give up. Unaona, umetoa, na siku hizo zilikuwa zile siku za album. Alipotoa ya tatu, ya tatu yenye watu wote wanajua kwamba hiyo ndio volume 1, lakini si volume 1, ni volume 3. Za kwanza mbili zilikunywa maji. Nyimbo zenye unapeleka paka kwa duka haziuzwi, unarudishiwa, unaambiwa hizi nyimbo walikuwa nyakati zile walikuwa wanauza. Kwa hivyo anaambiwa hizi chukua, hizi haziuzi, haziendi, hakuna mtu amenunua. Yaani wanakaa nazo kwa duka mpaka wanakurudishia. The first one, the third one ambayo sasa ndio nashukuru hiyo basi ndio aliimba akapeleka tu vile alikuwa amezoea, anapeleka kwa media na anajua haitachezwa, na finally akasikia inachezwa kwa redio moja, akashtuka. Of course alishtuka kwa sababu si kitu alikuwa amezoea. Kwa hivyo nakwambia mpendwa msikilizaji, hiyo ndio hiyo ambayo uko nayo, usikate tamaa. Umefungua makanisa, makanisa unafungua, inafika mahali inaanguka, unalemewa, inafika mahali unafunga, lakini nakwambia usikate tamaa. Hii ambayo unaenda kufungua, Bwana anasema kwamba hiyo ndio hiyo, ndio hiyo, usikate tamaa. Kuna mtu ambaye, mpendwa msikilizaji, umeapply kazi, umeapply, umeenda interviews, umeenda, lakini hakuna moja ambaye imezaa matunda. Nakwambia kwamba usikate tamaa, maana unahisi kata tamaa, you feel like you are not meant for it, you feel like hakuna haja. Nakwambia usikate tamaa, maana hiyo ambayo unaenda kufanya, hiyo ndio hiyo. Unajua hata mzee Yese alikuwa anashindwa sasa hapa huyu kabisa, kama wote amesema amekuja, lakini kama wote hakuna. Lakini akaambiwa hata huyu ndio huyu ndiye, na kwa sababu ndiye hatukai chini mpaka afike. Hey, hey. Mambo ya Mungu ni ajabu. Mpendwa msikilizaji, labda umekaa kwa uchumba, ukakaa kwa hiyo uchumba ikaharibika, ukaenda kwa hiyo uchumba, miaka inasonga, mwingine akakuchezea, akakuwestia time, akarudi akakutupa dakika ya mwisho na kadhalika, mpaka unafika mahali unasema, mimi ni kama sikuumbwa niolewe, Mimi ni kama sikuumbwa nioe. Yaani unafika mahali umekata tamaa, nakwambia one more chance, just one more. Kuna yule ambaye Mungu anakuletea, haitavunjika tena, haitaharibika tena. Umevunjwa moyo, enough. Enough is enough. Ni wakati Bwana anamenda, anakutengeneza, anakuundaunda tena, anakupa mpaka mwenyewe unafika mahali unasema too good to be true. Yaani unaangalia unasema kabisa, this is more than what I prayed for. Bwana anakupa hiyo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa pamoja. Kwa hivyo popote pale ulipo usikate tamaa, maana huyu ndiye. Umeng'ang'ana vya kutosha, Bwana anafanya kitu. Umeenda umetafuta promotion vya kutosha, huu ndio wakati Bwana anatenda. Hata kabla wewe ung'ang'ane, umeenda umefanya ma-interview, imefail, lakini sasa hivi kile Bwana anafanya ni kwamba anakupatia hiyo promotion hata bila wewe kwenda ng'ang'ana kwanza kuitafuta. Anaenda mwenyewe tu, anapigania, yani unatafutwa tu. Umeng'ang'ana kutafuta kazi, unafika mahali ambapo kampuni kadhaa zinakupigia simu wanakutaka. All of a sudden unakuwa sasa uko on demand. Duka lako umekaa umeng'ang'ana, lakini all of a sudden kila mtu anataka vitu za kwako. Yaani unapika mandazi kama wengine, lakini watu wote wanataka mandazi yako. Hoteli unapika chakula kama wengine, lakini watu wote wanasikia chakula cha kwako kina ka taste fulani kazuri. Wote wanapiga oda kutoka mbali wapi. Bwana akutende wema. Kwa hivyo huyu ndiye na hapa ndipo. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu ana kila ambacho umeng'ang'ana kwa muda mrefu. Enough is enough. Bwana Mungu anakutendea. Usikate tamaa vile ambavyo ulikuwa unafikiria, kata tamaa. Kuna mwingine ambaye ulikuwa unafikiria kujitia kitanzi, usijitie kitanzi. Bwana ana mpango mzuri nawe. Kuna kitu anaenda kutendea. Usikate tamaa, maana huyu ndiye, huduma hii ndiyo, wakati huu ndiyo. Kwa hivyo usikate tamaa. Raundi hii mambo hayatakuwa vile ambavyo yamekuwa tena, bali Bwana anakutendea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nikishukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema, na nikumbushe tu kwamba napopata hivyo itakuwa napata kuendeleza zaidi hapo kesho. Lakini kando na hayo nikumbushe ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu, maana kujuza kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Labda wasema pale, Victor, neno la leo limekuwa ni langu, umeninenea asubuhi ya leo. Na kama nimekunenea asubuhi ya leo neno limekuwa lako, basi ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Tuenende kwa mikoba yetu, na mkoba wetu wa sadaka ni simu yetu. Maana tungekuwa pale kanisani ningekuletea mkoba huo, lakini mkoba ambao nakupa ni mkoba wa kutuma simu kupitia kwa njia ya M-Pesa. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, kile ambacho Bwana amekuwezesha, iwe ni kutoa tu sadaka pale, ili ibada hii ikapate kuwa complete. Ili ibada hii ikapate kuwa complete, toa sadaka yako pale. Ni maandiko yanasema, si Mandala anasema, ni Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo baada ya kusikia neno, ili neno hili basi kapate kuwa kamilifu, ni vema toe matoleo yetu. Kwa hivyo nenda kwa simu yako, iwe unatoa sadaka kumwabudu Mungu na sadaka yako. Unaweza toa pale, iwe ni tithe, fungu la kumi. Anasema kwamba hapa amekuwa ndio kanisa kwangu, unataka kutoa tithe yako, unataka kutoa sadaka shukrani. Kuna kitu ambacho Mungu amekutendea, unasema kwamba Mungu asante kwa kunitendea ABCD, ni vema. Na zaidi pia ungependa tu kumwabudu Mungu na matoleo yako, unataka kutoa tithe, unataka kutoa matoleo ya kila aina, kusupport kazi ya Mungu, unasema kwamba injili hii izidi kuendelea, ni vema tusupport kazi ya Bwana, maana ni injili ni gharama, injili ni gharama. Kwa hivyo ni vema mpendwa msikilizaji tuweze kusupport ili tuzidi kuboresha mitambo yetu na injili hii izidi kufika kote kokote. Kwa hivyo enda kwa simu yako, enda kwa simu yako, na ningependa kujuza vile ambavyo tutatuma pesa. Kwa hivyo toa kilo yako, chukua kalamu yako, nikujuze vile paybill namba yetu ama namba yetu ya kutuma hela zako. Tuma hela zako kwa M-Pesa namba ambayo ni 0722 24 39 49. M-Pesa namba yetu ni 0722 24 39 49. Tuma tu kile ambacho Bwana amekuwezesha, iwe ni kama ni tithe ni 10% of your income, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Na kama una swali au maoni au hitaji la maombi, nambari ni hiyo hiyo 0722 24 39 49. Victor Mandala kwenye Himizo. God bless you na subscribe. Bye bye.